So Mungu atakuja, ataanza. Ulikuwa umekauka vizuri, ndiye anakuchafua zaidi. Anaanza kutoatoa hizi kwanza. Hizi ndio umbea. Ulikuwa unavunja ndoa za watu na umbea, ndiye aanze akutwange hivi. Unaona sasa umekuwa matope. Hii ni wewe. Hivi Mungu ulikuwa umekauka vizuri, unaona vile unakaa sasa. Wale ulikuwa na wao ukikauka, waje wakuone matope. Si tulikwambia wokovu haina faida, wateseka kweli, magari yameenda, umefungiwa nyumba, na unajua Mungu bado anaendelea utaratibu tu. Ikifikia mahali ambapo haikauki haraka, Mungu watu wanakuambia unapoteza muda wakati uko mahali huko. Si unaona muda unaenda. Kama hii ni uzinifu hii. Hii ni roho ya kusomea mume. Hii ni tamaa ya pesa hii. Hawezi akakutumia na tamaa ya pesa. Utaiba sadaka, utanunua vitu. Amepata nyingine hapa. Tunguo fupi fupi. Unaona watendakazi wengine wameletwa hapa. Angalia vile huyu sasa anakaa. Angalia hii inakaa kama mdudu. Roho ya kusema sema watu. Unalia, hajamaliza. Anakutwanga tu. Shetani hayuko, ni Mungu ndiye alikuja. Anasema hichi chombo changu hakifai hivi. Kulala mpaka asubuhi alafu unaamka na maombi ni kama wewe ndio uliomba usiku. Hiyo roho ya kudanganya kwamba ulifunga, kumbe unaomba kwa bidii kwa sababu ulikula jana. Haya, unaona mahali Mungu anaelekea. Sasa hapa ndio uchungu. Anakuinua, anakutwanga, anakuchonga. Mimi nitaacha ndoa yangu, bwanangu amekuwa mlevi na mimi ni mtumishi wa Mungu. Niambie jameni, mtumishi, ni ubavu wangu ama ni wa mtu? Ni mbako. Sasa hii mpaka uheshimu mumeo na anakunywa na unatumika. Unaombea watu wanapona, yeye ndiye anakunywa zaidi. Mtu aseme amen. Rudia amen nyingine. Unaombea watoto wa watu wamekombolewa, wako wanakaa ni kama bangi na yeye walizaliwa pamoja. Amen. Sasa Mungu anakuchonga hapa. Sasa umetoka kuwa baridi uji uji. Sasa hapa ndio kuchongwa, haueleweki. Unataka kuacha huduma na unataka kuendelea. Hapa ndio unasikianga watu. Unatumika na unasikia mwenzako anakwambia unajua kuna biashara nyingine ya nguo inaweza kusaidia, sababu kukaa hivi nimetaja mtu lakini hiyo bado ni tamaa ya pesa. Na umemaliza maombi ukisema Bwana, kuwe na pesa kusiwe na pesa nitakutumikia. Anaona tamaa zingine za pesa. Kama ile maombi ya juzi, tuombe Mungu aguzwe, pastor aguzwe, atuongezee mshahara. Kuna watu wanalipa, sisi hatulipwi. Nasema okay, ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Sasa tutafute vitu vingine.
Okay. Huyu ni wewe. Unaona vile inakaa? Na ulikuja ukiwa hivi. Angalia ile kazi Mungu amefanya. Ulikuwa hivi. Hii ni umbea, uzinzi, hasira, vita, uizi. Uliiba hata tithe zile uliona zilikuwa kwenye bahasha, haukupeleka kule kwa mfuko. Hii ni kuepa maombi, mfungo. Uko na koko kwa nyumba, unakoroga na maji baridi, unakunywa. Mtu aseme amen, pastor, umenipata hapo. Ukiamuka uko kwa maombi, ndio mtumishi wa Mungu. Ndizo hizi. Lakini hii ni uzinifu. Haya, umefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaamua kikombe, kijiko, nimtengeneze huyu kuwa nani? Hivyo wewe unaomba, Bwana nataka kuwa nabii, nataka kuwa nabii. Mungu anasema hapana, hii udongo itapasuka pasuka. Bwana Yesu asifiwe. Anafikiria, wacha nimtengeneze kuwa nyungu. Anafikiria, wacha nimtengeneze kuwa nyungu. Watu wapate maji baridi. Yule mtu ambaye atatuliza mioyo ya watu. Unaona Mungu anakutengeneza, unakuwa nyungu. Watu wanakuambia mtumishi wa Mungu, huduma yako inainuka. Unainuka, ukiongea tunaelewa. Ukiongea tu maneno yako huwa yanatujenga sana. Mtu wa kutuliza mioyo ya watu. Umeanza kuwa na kiburi. Nimetaja mtu amegundua wezi, anasema unajua unapunguzwa sasa. Oh, hii ndio ilikuwa inaleta shida. Wacha nimtengeneze vikombe, awe mtu wa kusaidia wengine. Hakuna mahali hata kosa kuenda, hata kwa mfalme atatumika kikombe. Wakitaka kuchota kitu, wakitaka kukunywa kitu, anakutengeneza kikombe kizuri kizuri kizuri. Mungu ako busy. Watu wanasema mtumishi wa Mungu, ile huduma yako ilipotea. Inaamuka, inaamuka mpendwa. Unajua wewe ujioni, kikombe huwa inajiona, ni wao ndio wanakuona. Hiyo huduma yako inainuka, mtumishi wa Mungu. Oh, wengine hawaoni. Mnanisumbua bure. Kikombe, kikombe, kikombe. Yaani ukiamuka pasa na kupigia simu, uko wapi? Sababu huduma yako imeanza kuwa ya msaada. Nenda ukawasaidia wengine. Wewe unaenda unachota, wewe ndio kikombe cha kusaidia watu. Kikombe.
Kikombe. Sasa Mungu anataka kutengeneza kikombe. Sasa watu hawa, unaona hawa wanakuona wewe ni kitu kizuri. Amen. Sasa Mungu anasema wacha iwe level, iwe mzuri. Kikombe, kikombe. Umeanza kung'aa. Unaweza ukaona maono ikatimia na ukaikemea ikatimia. Alafu ghafla ukaasi babako wa kiroho. Ulikuwa kwenye kikao jana ukamsengenya, Mungu anasema hapana, utaharibu huko mbele. Umerudi mpaka zero, umeanza tena. Hauachi huduma, hausongi mbele. Nasema nani? Kuna mtu namtaja hapa. Huduma yako haisongi, ikianza kuinuka inapondwa, inarudi chini kwa sababu umeshindwa kukomaa. Mungu anasema nifanye huyu nini? Wakati mwingine umeamua kabisa, mimi nimeamua. Mungu anasema huyu anakuwa sufuria. Watu wote watapitia kwako, utawalea, utatengeneza chakula, watu watakula. Wewe uwe mtume, wewe uwe mwinjilisti, wewe uwe mwalimu. Sufuria, unapika aina yote ya chakula. Wewe uombee watu wapone, utabiri mambo yatendeke. Wewe tu unagongwa hivi na unasikia uchungu, unasema Bwana, huduma yangu itaamuka lini? Walioanza na mimi wameniacha. Wale waliokutangulia ni vijiko na wanaongea kweli, hawajui kukaa kwako na kuwa mtiifu. Itabidi siku moja uwabebe. Sasa sufuria, sasa sufuria, sasa sufuria, sasa sufuria. Mungu anasema huyu awe sufuria yangu. Chochote kizuri nataka kutengeneza nitatengeneza kwake. Saa ya kutengenezwa. Ukirembeshwa, watu wakikwambia mpendwa, huduma yako inainuka, unaambia ushindwe, nyinyi ndio mlinifanya nikaanguka wakati ule. Sasa ushaerevuka. Sifa huharibu watu. Sasa hutaki sifa za watu, unataka sifa za Mungu peke yake. Sasa hapa sufuria ya Mungu. Umeona hiyo sufuria? Sasa Mungu anakutoa, nasema sufuria yangu itapikia watu wangu. Anakuweka mahali ukauke kidogo. Amen. Hapo kuna wale wa kutoroka na hapo sasa kuna sufuria mbili. Wacha tutengeneze hii sufuria nyingine.